Wafungwa 20 katika gereza la wanawake la Eldoret hii leo walifunguliwa huru na kuenda nyumbani baada ya mdhamini mmoja ambaye hakutaka kutajwa kuwalipia faini walizotozwa kama njia mojawapo ya kuwaonyesha upendo siku hii muhimu ya wapendanao, wengi wakishindwa kuzuia machozi ya furaha.
Leo naenda nyumbani, at least naenda kufurahia na my daughter. I'm so happy, yani najihisi tu mwenye furaha hadi nasikia ni kulia.
Kwa hakika ni raha iliyo ya kipekee kwa sababu kitu kama hii ni nadra sana itendeke katika gereza ambayo tumeshukuru sana.
Nimefurahi sana vile nimetoka naenda kuona watoto yangu. Nilikuwa nimeambiwa juzi mmoja ni mgonjwa kwa hapa hosi. Nimefurahi sana kwa kwenda kumuona.
Watoto wangu nilikuwa nimeambiwa watoto wangu wameenda wamekuwa wachafu. Sijui mara mwingine ameenda chokora na kuja tu kutishiwa mama na mimi niko hapa jela. Sasa mimi nashukuru Mungu sana mwenye alitoa hiyo pesa, naombea Mungu sana kusidi.
Wafungwa hao hawakuweza kuficha furaha yao baada ya mgeni nadra kuwasili na kuandalia sherehe ya kukata na shoka siku hii muhimu ya wapendanao. Kwanza ng'ombe huyu alichinjwa na kuandaa mapochopocho
ili waweze kujihisi ya kwamba siku hii hawajawachwa nje. Kristo angekuwa hapa leo angewasahau.
Coming on the other side just to show our litigants that they are loved, we love them. Nothing should make them feel that they are not loved. It's just a matter of having a right economy with right standing citizens. And just the other side of me from being a magistrate, today I'm here to be part and parcel of them and to tell them as much as I sit on the other side of the bench, on this other side, they are still our sisters and our children.
Where we also donate some basic needs that they need inside here, like we have done mattress, we have come with sanitary pads, basic needs, soaps, and for the children here we have around 15 children. We have also donated with them the toys and
bidhaa mbalimbali zikiwemo makodoro ya kulalia, sodo za kina mama miongoni mwa zingine, wakapewa wafungwa hawa bila kusahau kurembeshwa.
Not many people take this time to come and celebrate with inmates, but as you've taken this time to come and celebrate with us, we feel so proud.
We've come here today to help these, to show these people that they are loved, because they just think they're not loved. So today we've decided to come and help them today to know that they're loved.
I really appreciate my sister and her husband. It's a good gesture. I mean, I'm for it. It's sometimes that people cannot get the money, but I urge fellow Kenyans and people of like thinking people to come forward and pay for these people. They are not here because they're the worst that Kenya can have.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.